Baada ya uchunguzi huo kufanyika, leo mtuhumiwa huyo amefikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kilosa na kushtakiwa kwa kosa la kufanya kitendo cha kuudhi na kukashifu imani ya kidini ya watu wengine chini ya kifungu 125 na kifungu 35 cha kanuni ya adhabu sura ya 16. Amefikishwa mahakamani kwa kosa hilo. Kutokana na mazingira ya tukio hilo jinsi yalivyokuwa, kwa sababu watu waliguswa, watu walichukizwa na kitendo hicho ambacho alikifanya hadharani, na sisi jeshi la polisi tumeichukulia hiyo hali, na leo wakati mtuhumiwa huyo anasomewa mashtaka, tumeiomba mahakama chini ya kifungu 148 kifungu kidogo cha 5D cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, tumeiomba mahakama isimpe mshtakiwa dhamana kwa ajili ya usalama wake.
Tayari Waislamu walikuwa wameshapata mihemko tayari kwa ajili ya kuja kuanza kuona namna ya wao kulichukulia hatua kwa kupitia mikono yao au matukio mengine, lakini tumewatahadharisha. Namshukuru sana mkuu wa wilaya ya Kilosa kwa jitihada ambazo amezifanya, kwa maana tumeshirikiana naye katika kila hatua, shekhe wa wilaya pamoja na katibu wake wa wilaya, mpaka limefikia katika hatua hii. Lakini toka jana hali ilikuwa sio nzuri, na leo tumepata taarifa baadhi ya watu walikuwa wanataka kutoka Dodoma, wanaharakati kwa ajili ya kuja kuona namna ambavyo wanaweza kulichukulia hatua wao. Taarifa za awali zilionekana kwamba yule mtu aliachiwa. Kwa wao walikuwa wanakuja ili wao wakatekeleze majukumu yao kama serikali itakuwa imeshindwa. Lakini tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya vimelichukulia kwa uzito mkubwa na wamemweka ndani, na mpaka sasa hivi amepelekwa mahakamani.
Kwa hiyo tunawaambia vijana tuache tabia hizi, tuache tabia hizi, ikiwa ni Muislamu aidha ni Mkristo, tuache tabia hizi, kwani zinaleta kuhatarisha amani. Sawa, tunaleta kuhatarisha amani na ni jambo ambalo linaweza kuambukiza ndani ya serikali. Kuna Waislamu na Wakristo.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.